Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Plus TV na 96 Link? Mimi naitwa Victor Madaha, karibu sana kwenye exclusive interview. Kama kawaida tena niko na DJ Sma, nimemtembelea nyumbani. Pia kuna mambo mengi sana ambayo yameendelea hapa katikati. Alisafiri kwenda Zanzibar, nikasema atakuja nimuulize pia na mambo mengine mengi ambayo yapo ambayo yametokea hapa katikati, tutahitaji kuyafahamu mimi na wewe. Na asante nyingi sana kwa wale wote ambao mmetoa maoni yenu kupitia interview iliyopita, niliona kwenye comment. Asanteni sana, mpo wengi sana kusema kweli, siwezi kuwataja moja moja, lakini comment zenu tunaziona, maoni yenu pia tunayaona, tunaendelea kuyafanyia kazi. Sma, kwema lakini
Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
mambo anasemaje?
Mambo ni mema, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu ana neema zake. Nadhani naona nime recover kwa kiasi kikubwa tofauti na ile mara ya kwanza.
Sure.
Kwa hiyo alhamdulillah.
Na hata mwili pia naona unaanza kurudi sasa.
Shavu shavu lile. Sema nataka nijitahidi. Unajua ukiumwa kuna nuru fulani inaondoka, ila natamani nibaki uzito ule ule nilikuwa niliopo sasa hivi, ila nuru irudi.
Kweli. Sasa wanasema si kwa nini kwa shida kuna kubalance kati ya sura na mwili. Yaani ukipungua unapungua vyote.
Kwa hiyo alhamdulillah, nashukuru Mungu, yani Mungu ni mwema alhamdulillah.
Kabisa.
Na pia tunafundishwa sisi, man la yashkuru nasu la yashkuru Allah. Kwenye Uislamu wale ambao hawashukuru watu pia hawamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo niwashukuru wana Fuse, niwashukuru mashabiki wetu, 69 Link, Bongo Plus, Fuse, SNS.
Kabisa.
Hii ni familia limoja likubwa ambalo tunapendana, tunashirikiana, tunasaidiana na wale wote ambao wana support Fuse.
Dude kubwa. Sure kabisa. Nilikuona ulienda Zanzibar na tulifanya interview ya kuhusu kuzungumzia ubora wa viwanja na mwandishi wa Ivory Coast, ukajibu kujibu kwa namna moja ama nyingine, na ukasema nitatunga safari yangu niende Zanzibar nikatembelee viwanja.
Naam.
Of course ilikuwa mimi niliona tu kwenye video uliposti kwenye Fuse, na nikasema ukirudi nitakuuliza ilikuwa ni safari ya namna gani hasa na viwanja pia umevionaje huko Zanzibar?
Naam. Safari ilikuwa nzuri, alhamdulillah, ilikuwa na wepesi. Nimetoka hapa asubuhi, boti ya saa 1, nimefika saa 3. Cha kwanza, kwa sababu kuna yule jamaa ambaye aliongelea kwamba Tanzania hatuna miundombinu sahihi, na akaeka kama swali ambalo la kimtego, kama vile tuna uwezo wa kunyang'anywa kama walivyonyang'anywa wale wengine. Lakini kuna dada mmoja pia aliongeaga kipindi cha nyuma akasema Zanzibar ukiacha bichi na mahoteli hamna chochote. Hali yake ni mbaya, pamechoka. Kwa hiyo nikataka pia kuonesha vyote kwa viwili kwa wakati mmoja, japokuwa lengo kuu ilikuwa ni lile. Kwa hiyo tukapita mitaani, tukaonesha mitaani, tukaenda sehemu ya uswahilini kabisa ya kula. Nadhani tulimuonesha ile dada pale, jina lake mpaka leo kulitamka siliwezi. Tukala chakula cha kawaida, nilikuwa na mwanangu wa Miss Moment. Then tukala boda, tukaenda Maisara. I say kwa Bongo sijui kama tuna facility yoyote nzuri modern kubwa kama Maisara. Na nawapa big up sana wa Zanzibar, naipa big up sana serikali ya Zanzibar chini ya Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi, lakini of course Tanzania kwa ujumla, kwa sababu wao wanashirikiana kati ya Tanzania na nini. Na kile kiwanja ni viwanja viwili vikubwa ambavyo vinafaa kuchezea mpira, lakini vitatumika kwa ajili ya mazoezi. Alafu wana viwanja vinne vya tennis mule ndani, wana viwanja vinne vya basket mule ndani, lakini vina also double kama viwanja vya futsal.
Oh. Okay.
Kuna sehemu ya kufanyia mazoezi. Kwa hiyo nilionyesha pale kidogo, kwa sababu nilijitolea mimi kwa uwezo wangu huo mdogo. Kwa hiyo kuna vitu vingine nilikuwa natamani niwe na drone ni shoot vizuri pale. Then nikatoka pale nikaenda kwenye kiwanja nilikuwa na actually ni wanafunzi wana Fuse ndio walinielekeza. Wakaambia kuna kiwanja kingine cha magereza, alafu kuna kingine cha kwa Mchina sijui. Kwa hiyo nikaenda kingine nikakuta ambacho wanasimamia kuna Waturuki pale, wakanipokea vizuri.
Yeah.
Wakanionyesha na nilishoot pale, nikaonesha jinsi watu maendeleo yanavyoendelea. Then nikapita kwenye flyover, yani karibia Zanzibar nzima. Sasa hivi kuna construction ambayo inaendelea.
Oh.
Kwa hiyo mashallah kwa kazi inayofanyika Zanzibar, hongereni. Na nishai kusema before, hii demokrasia ambayo tunaing'ang'ania ng'ang'ania miaka 10, lao wa Zanzibar wakimpa Mwinyi miaka 20, naamini Zanzibar itakuwa mbali sana.
That's yeah.
Sometimes consistency is the key. Ndio maana nikatoa ile makala ya Lee Kuan Yew ambaye tangia anaichukua Singapore, kakaa zaidi ya miaka 30 40, lakini by the time anatoka kaacha Singapore imenyooka na ina mazingira bora zaidi Yes, kwa hiyo naamini kwamba Mwinyi akiweza kupewa nafasi atafanya makubwa zaidi.
Facility ambazo
Lakini mwisho wa siku ni maoni binafsi.
Kweli kabisa.
Yes, mimi sina chama, mimi sio mwanasiasa, sipigi kura, sina mpango wa kupiga kura, sina mpango wa kugombea. Haya ni maoni yangu binafsi. Nikapita kwenye flyover nikaona pale, nikasema pia kuna fursa wanaweza wakaweka aina ya michoro, na nikaonesha ile ya South Africa jinsi yale madude yao ya nuclear yale wameyageuza kwa kufanyia michoro mizuri na inavutia.
Yeah, kweli.
Na nilikuwa nikaenda Amani, lakini sikuwa na ruksa na ninaheshimu taratibu. Kwa hiyo nikaishia getini pale, sikuruhusiwa kuondoka, nikaondoka. Then kuna kiwanja kingine ambacho kinajengwa ambacho ndo Zanzibar Arena. Ndo kiwanja haswa ambacho kitatumika kwa ajili ya AFCON. Sikupata nafasi ya kwenda kutokana na miundombinu na uwezo wa kukodi usafiri na nini na kwenda, ila inshallah Mungu akijalia nitarudi. Kwa hiyo tukaenda, safari ilikuwa nzuri sana. Wazanzibar kwa ujumla walitupokea vizuri, wapo ambao wananifahamu DJ Sma, tulikutana tukasalimiana, ambao tulipiga picha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni safari nzuri. Na safari next ambayo unajua safari zinahitaji gharama. Kwa hiyo niko katika kukusanya hapa na pale.
Kweli kweli.
Nitoke hapa niende Dodoma, nitoke Dodoma niende Arusha, alafu Arusha nirudi Dar. Na hii ni phase 1.
Yeah, sure.
Hii ni ya kuonesha before. Then the idea ni kwamba mwezi wa 12 au wa 10 nitaonesha after. Kwa hiyo wakati nilikuwa nakuja hali ilikuwaje and after, kwa sababu watu wanatakiwa waelewe kwamba bado havijakamilika.
Ilivyokuwa. Ya kweli.
Na hata sasa hivi Dar es Salaam kila ukipita unakuta kuna miundombinu, barabara zinatengenezwa. Kwa hiyo haijakamilika, we still have time, na ndo mwanzo wa mwaka. Kwa hiyo naamini mpaka mwaka huu unaisha, kuna facility nyingi zitakuwa zimeisha, barabara nyingi zitakuwa zimeisha, vile viwanja huenda vikawa vimeisha. Kwa hiyo tukaonesha before and after. Kwa hiyo naamini kabisa serikali yetu inafanya kazi nzuri. Tuwe wa kweli. Changamoto zipo, lakini pia upande wanakuambia mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni.
Haki yake
Kwa hiyo kazi nzuri inafanyika, big up kwao. Ndio maana nimeanzisha Leo Tanzania, ni makala ambayo inakuja, slogan yake you deal with the negative, I deal with the positive. Kwa hiyo nimejitolea mimi kwa ajili ya kufanya the positive side ya mambo mema ambayo yanafanyika hapa, na changamoto zilizoko tunakabiliana nazo, tunazirekebisha, iwe ni kwa kuongea, iwe ni kwa vitendo, iwe ni kwa kutoa maoni. Unajua sometimes tulipokutana mfano na BASATA na TRA, wakaja kugundua kwamba kuna vitu ambavyo hawavijui kuhusu ma DJ, na sisi tukagundua kwamba kuna vitu hawavijui kuhusu sisi.
kweli.
Kwa hiyo sometimes kuna baadhi ya sera wanaweza wakazifanya hawajui, lakini wanapokaa na sisi, kunapokuwa kuna dialogue, ndo pande zote sisi tunajifunza jambo na wao wanajifunza jambo.
Kweli.
Sisi tulikuwa tunaelewa BASATA before ilikuwa ni tofauti, na baada ya kukutana nao ni tofauti. Kabla ya kuongea na TRA sisi tulikuwa tunawaelewa tofauti na wao walikuwa wanatuelewa sisi tofauti. Kwa hiyo tunapeana, hii ndo njia ya kutengeneza taifa lenye mafanikio na jinsi ya kurekebisha mapungufu yaliyoko ni dialogue. Kwa hiyo ninachoweza kuambia Tanzania, siku yoyote mkisikia wizara fulani, idara fulani, sijui mamlaka fulani imeitisha watu waje watoe maoni, nendeni mkaongee, mtoe maoni, mtoe changamoto, na tusi watu wa kulalamika.
Sawa kabisa.
Tuwe watu positive, constructive criticism, maoni yenye kujenga au ukosoaji wenye kujenga. Kwa hiyo kwa ufupi, safari ilikuwa nzuri alhamdulillah, na ni Mungu akinijalia nikishapata funds, kwa sababu inabidi timu safiri na malazi na a lot of things, nitatoka Dar to Dodoma, Dodoma tutapitia ule uwanja ambao unajengwa, tutatoka Dodoma tutaenda Arusha, tutapitia ule uwanja unajengwa, then tutarudi huku, na kuna mambo mengine mazuri tu ambayo yanakuja.
Basi tuwaombe pia wana Fuse na watu watazamaji wote ambao wanatufuatilia, mungane pia katika hili ambalo mwisho wa siku ni Utanzania pia.
Naam.
Unapozungumzia uzalendo ni pamoja na kusupport project ambazo pia zinafanywa na Watanzania ambao pengine vitu vyao vinaweza kutuletea manufaa sisi wenyewe. Mimi nikutakie kila la heri katika hiyo process ambayo unaendelea nayo, naamini itafikia mwisho na ending yake pia itakuwa ni nzuri zaidi.
Tuna unbox kifaa cha kazi. Mwanafuse, nenda tu MacBook Point, utakuja kunishukuru ukitoka hapa. Kama umependa unachokisikia, unaweza ukashare na mwenzio na yeye azidi kufaidika. Lakini kama ndo mara ya kwanza unamfollow DJSMA255, bonyeza subscribe hapo, alafu Jiunge kwenye WhatsApp channel ili uwe unapata taarifa zote za link zote za makala ya DJ Sma yanapokuwa yanatoka. Ila vile vile show your love, show your support ili Fuse izidi kufanya makala mengine, tuzidi kuelimishana, gharama ni nyingi, tuzidi kuboresha Fuse. Nachoweza kusema is one love. Namba hii hapo. Mwana Fuse, kuwa wa mwanzo kupata makala zote za DJ Sma zinapotoka. Ni rahisi, link zote za makala hutumwa kwenye WhatsApp channel ya DJSMA255. Subscribe upate makala yote yanapotoka. Njia ya kwanza ni kuscan hii QR code. Tumia kamera yako kuscan hii QR code. Itakupeleka kwenye WhatsApp channel, halafu bonyeza subscribe au tuma ujumbe wa WhatsApp kwenda kwenye hii namba. Andika message niunge kwenye channel, utapokea ujumbe wenye link. Bonyeza hiyo linki, itakupeleka kwenye channel, bonyeza subscribe. Utakuwa unapata makala yote ya DJ Sma za zamani na mpya kila zinapotoka. Vile vile DJ Sma nipo TikTok, nipo Twitter au X, Threads, kote natumia DJSMA255. Fuse by DJ Sma inawezeshwa na wewe mwana Fuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji. Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ Sma, one love.
DJ Sma.
Ila kuna kitu ambacho ningependa tufahamu. Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.